Majina naitwa Kasmira Temba. Hii ni area yangu inaitwa Isongo Village. Na kuamkia leo nimepata ripoti ya kwamba kuna mtu ameua mtu ingine. Kukuja hapa nikapata ni ukweli, nimepata kama Orata ashaua Mulunga. Na hii ni maneno ambao huwa sisi kama serikali ama vile shelter huwa tunaongea juu yake. Hata hii ripoti iko mpaka kwa chief, mpaka hata kwa maskari.
Lion ise ndenya khubola Mulunga shero muyo yenye tawe.
Sasa saa ile nilikuja hapa kwa boma nilipata kama watu wako, na mahali penye mwili ilikuwa nyuma ya nyumba. Sasa maneno mengine upande ya kuua nini na nini, hiyo ndio mimi sijui nani aliua, ingawaje walisema mwenye boma ndiye aliua. Na hii ripoti ya Mulunga na pipi ya Yorata imefika kwangu na nimepeleka kwa assistant chief, ilikuwa paka kwa nini kwa maskari wa Isongo.
Imefika kwako. Mimi naongea kama Joel. Mulunga ni rafiki yangu kabisa. Mambo ya yeye na bibi ya huyu mimi nilijua miaka kama 10 nyuma. Tumekunywanga pombe hapa, akikuja anatunulia pombe. Wakati nilisikia ripoti nilimuuliza, wewe ukunywi pombe, mbona unanulianga pombe? Akasema hapana, niko nyumbani. Sasa mimi kuhusiana na kifo chake, jana nilimuona huku chini mchana. Unajua nimeshangaa saa hii wakisema rafiki yako amekufa. Lakini chenye mimi najua, kando na mzee mwenye boma ana huzuni kwa kufanya hivyo, ni ukweli. Mtu yoyote kupata mtu anacheza na bibi yako unafaa ufanye hivyo. Lakini sababu ni ndugu yake alifanya vibaya. Lakini kuna vijana ama kuna watu wamemsaidia, mwenyewe angemfanya venye huyo mzee amefanywa. Kwa hivyo umwami amaguru, nyinyi mmechukuliwa kwa kula pombe, kwa kula tu pesa ya pombe. Makosa kama hii, mtu akileta ripoti kwenyu kwamba fulani anatembea na bibi yangu, amtaka kusaidia hiyo, unasema nilipeleka kwa chifu. Hii maneno mngezuia mapema, haingetokea, haingefikia mahali imefikia. Kwa hivyo mjibadilishe. Nitaongea na chief. Assistant chief amekuwa hapa. Yenye mnatarajianga sasa imefanyika. Endeleeni, kesho itapatikana kwenu.
Kwa majina naitwa Hassan Abuti. Nashangaa na kitendo yenye ilifanyika kwa leo. Kwa kweli ni huzuni. Sisi ni wanaume, na ukipendana na bibi ya mtu haifai umfanyie madharau kama ya leo. Bibi ya mtu ukipendana na yeye, maana ya watu kuleta kitu lodging ni kujificha huko. Yaani kitendo inafanyika leo inaonyesha hii ni kitu yenye inafanyika kila siku, na siku yake ya 40 imefika leo. Wanaume wenye wako hapa, ningewaomba ukipendana na bibi ya mtu usione bwana yake kuwa kitu ya kuchezea, uitwe tu ukuje kwa nyumba upewe chakula ukule, alafu muende nyuma ya nyumba. Hiyo ni uchungu, hiyo ni madharau, na iwe funzo kwa wenye wako hapa kwa leo.
Kwa majina ni Paulo Sakwa Mtai, na mimi ni kijana ya ambaye ameuawa. Na mimi
Mulinga ula lula bwana wenye khuli khutire nawe khusimu ocha khurumira mukhasi khandi omukhasi khandi olarumirakho omundu.
niliposikia ripoti ya kwamba baba yangu amepatikana huko juu ameuawa, nilipofika kwa kweli nilihuzunika kwa sababu babangu hakukuwa babangu. Nilimpata babangu mkuu amefunjwa na hata ulimi ndani ya mdomo huko wamekata na amesumbukana, amekufa kifo ya mwanaume. Na mimi siwezi kata lolote niseme babangu ni mbaya ama wale ambao wamemuua ni wabaya, lakini hawangechukua sheria mikononi ndiposa wamfikishe mpaka mauti yake. At least wangefanya kitu kingine, hata kama wangemchapa tu alafu wamwache ni sawa, kwa sababu pia wao ni wanaume tu.
Kwa majina naitwa Kennedy Lumbasi Opanda, ambaye ni Area Assistant Chief wa Isongo. Leo asubuhi mwendo wa saa 1 nimeweza kupigiwa simu Na area chief kwa incidents ambayo imeweza kufanyika hapa area village ya Isongo kuhusiana na mauaji ambayo imeweza kufanyika. Niliweza kukuja kwa haraka ili kuweza kuhakikisha kuona ni nini inaendelea. Nilipofika kweli, nimefika kwa mwili nikauona, na ilikuwa imepigwa, damu ilikuwa inatoka mingi, na ikasemekana kwamba mwenye boma ambaye ni Bwana Francis ndio muhusika mkuu, ambayo kwa sasa hivi ako katika police station hapo Isongo, na investigation inaendelea kuhusiana na jambo hili ambalo limeweza kutokea. Na mwenye amewawa jina lake ni Alphonse Mutai Sakwa kutoka area ya Ebusalisi. So allegation iko ambayo ni love triangle ambayo serikali na wahusika wako katika investigation na mwili umechukuliwa ili kwenda kuhifadhiwa. Mimi kama area assistant chief ningependa kukashifu jambo hili kwa ukubwa sana, kwa sababu wananchi hawafai kuchukulia sheria mkononi, kwa maana kuna ofisi ambazo zinaweza kutatua mambo haya kwa ukamilifu pasipo kupoteza maisha. Kwa hivyo tuwe watulivu, na serikali imechukulia jambo hili na tutakuwa tunajua matokeo itakuwa namna gani uchunguzi ukishafanyika.
Nilimpata babangu mkuu amefunjwa na hata ulimi ndani ya mtoma huko wamekata, na amesumbukana, amekufa kifo ya mwanaume. Na mimi siwezi kata lolote niseme babangu ni mbaya ama wale ambao wamemuua ni wabaya, lakini hawangechukua sheria mikononi ndiposa wamfikishe mpaka mauti yake.
Nimepata kama Orata ashaua Mulunga. Na hii ni maneno ambao huwa sisi kama serikali ama vile shelter huwa tunaongea juu yake. Hata hii ripoti iko mpaka kwa chief, mpaka hata kwa maskari huwa. Na hii ripoti ya Mulunga na pipi ya Orata imeifika kwangu na nimepeleka kwa assistant chief, ilikuwa mpaka kwa nini kwa maskari wa Isongo.
Imefika kwako ukashindwa kutatua mambo ya yeye na bibi ya huyu. Mimi nilijua miaka kama 10 nyuma, tumekunywanga pombe hapa, akikuja anatunulia pombe. Wakati nilisikia ripoti nilimuuliza, wewe ukunywi pombe, mbona unanulianga pombe? Akasema hapana, niko nyumbani. Kweli mtu yoyote kupata mtu anacheza na bibi yako unafaa ufanye hivyo, lakini sababu ni ndugu yake alifanya vibaya. Lakini kuna vijana ama kuna watu wamemsaidia, mwenyewe angemfanya venye huyo mzee amefanywa. Kwa hivyo
Sisi ni wanaume, na ukipendana na bibi ya mtu haifai umfanyie madharau kama ya leo. Bibi ya mtu ukipendana na yeye, maana ya watu kuleta kitu lodging ni kujificha huko. Yaani kitendo inafanyika leo inaonyesha hii ni kitu yenye inafanyika kila siku, na siku yake ya 40 imefika leo. Wanaume wenye wako hapa, ningewaomba ukipendana na bibi ya mtu usione bwana yake kuwa kitu ya kuchezea, uitwe tu ukuje kwa nyumba upewe chakula ukule, alafu muende nyuma ya nyumba. Hiyo ni uchungu.
Nilipofika kweli, nimefika kwa mwili nikauona, na ilikuwa imepigwa, damu ilikuwa inatoka mingi, na ikasemekana kwamba mwenye boma ambaye Francis ndio muhusika mkuu, ambayo kwa sasa hivi ako katika police station hapo Isongo, na investigation inaendelea kuhusiana na jambo hili ambalo limeweza kutokea. Ningependa kukashifu jambo hili kwa ukubwa sana, kwa sababu wananchi hawafai kuchukulia sheria mkononi, kwa maana kuna ofisi ambazo zinaweza kutatua mambo haya kwa ukamilifu pasipo kupoteza maisha. Ningependa kuhimiza wananchi, nyinyi ni wananchi wetu, Na sisi kama serikali tuko hapa ili kuweza kutatua mambo yenu, mambo ambayo inawakabili katika maboma, haswa sisi viongozi ambao tuko mashinani. Badala ya kuchukua sheria mkononi, mimi ningewaomba waweze kufata sheria ambayo inalinda sisi, sheria kwa nchi yetu ya Kenya ambayo inalinda uhai wangu na uhai wa mwingine, na haki itapatikana unapochukua wewe mwelekeo. Lakini kuchukua sheria mkononi na kufanya mauaji hautengenezi, ila unaharibu zaidi kuliko kwa kutengeneza. Kwa hivyo wananchi wetu wa Isongo, ninaomba kwamba area yetu ambayo ni sublocation ya Isongo ni area ambayo inapenda amani, area ambayo inapenda kushirikiana, na singependa kuona visa kama hivi vikiendelea chini ya uongozi wangu.